Hii ni kona ya tatu kwa Azam. Weka kona juu juu, anakwenda juu, goalkeeper anacheza, anaweka bao Azam FC. Ni uzembe wa mlinda mlango, alifanikiwa kudaka ule mpira lakini ukamtoka. Azam FC wanapata nafasi ya kutangulia kwa bao maridadi kabisa likifungwa na Zouzou Landry, mlinzi wa kushoto la Azam FC, bado likitafakari na kuona namna ambavyo wanahitaji mabao mengi zaidi. Ni kona ambapo goalkeeper alifanikiwa kwenda kucheza mpira ule, lakini haukukaa katika mikono yake, na hii imekuwa ni nafasi nzuri ya mlinzi mwenye matumizi mazuri ya akili na uharaka na wepesi pia. Hakufanya hajizi zaidi ya kuona nyavu zilipo. Dakika 5, Zidane alikuwa akijaribu kutaka kumtoka Ibrahim Ame, na kwa kuangalia namna ambavyo ubora wa Zidane anapokuacha katika eneo kama lile, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Basi ni aheri ya kuziba ufa kuliko kuujenga ukuta. Barakat Himid chongwa nafasi ile na kwenda ndani ya kamba. Bao la pili ni kama ilikuwa zari vile, alikwenda juu kabisa, ule mpira ukamgusa tu juu ya kichwa chake. Bin Tayeb Zitoun analeta furaha kwa kila anayeishabikia timu ya Azam, anajikuta ni mmoja kati. Barakat Himid ni mmoja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ile ya adhabu. Aliunyanyua ule mpira ukafika katika kichwa cha Tayeb bin Zitoun, wanakwenda kukumbatiana na hawa wote wametoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule Sudan.